Manzese amekosa msanii fulani wa Singeli vipi?
Nafikiri bado hatujaliona hilo kama linafaa. Tukiliona linafaa na muda wake ukishakuja, au Janja anaweza uimbe singeli.
Sitaki kusalimia ni aje? Singeli, palipo na hela nipo.
Palipo na hela.
Nipo.
Eh bana, huyu ndo Mnyamwezi kutoka Manzese Music anayeua sana, anavunja sana.
Asante sana.
Swali langu moja, watu wanauliza mtandaoni, wewe unakula bata sana na mama leo Arusha, leo wapi? Aziishi?
Maisha ni kufurahia maisha. Leo kesho hatupo. Utaenda kumwambia nini Mungu? At least enjoy enjoy.
Mpaka sasa hivi kutoka wewe na mwanamke wako mshakupiga hesabu hivi mmespend bei gani?
Hamna hela kawaida sana. Hatuna vitu vya hivyo. Sehemu tunazoenda ndio hizi za kawaida tunakula hivi. Kikubwa tu ni kwamba tunafurahia maisha, ndio maana watu wanaweza kaona hivyo. Tuko tunaishi maisha yao, lakini hamna. Ni furaha. Tabasamu zinaficha mambo mengi sana.
Shemeji yetu tunasikia ni mfanya biashara, ila hatujawahi kukuona ukipost biashara yake kusupport. Au biashara zake hazihitaji mashabiki wako.
Nadhani mambo yake ni binafsi sana. Ni binafsi sana na naheshimu privacy sana za mwanamke wangu, lakini all in all tunashukuru Mungu. Tumekutana na wapambanaji wawili, basi hakuna unyonge.
Jase basi wanauliza mtoto.
Unajua vitu vyote vinakuja katika plan, vinakuja katika kupanga. Kila kitu ni malengo. Huwezi kuzaa kwa ajili ya watu. Unaona bwana. Kwa sababu hata sina target pia ya kuwa na watoto zaidi ya watatu au wawili. Yaani nadhani wawili watanitosha. So yani lazima nijipange pia. Swala la mtoto si swala ambalo watu wanalichukulia tu, aji na vibe za watu. Anakuja katika mipango yetu.
Sawa, la kumalizia Madia amekuuliza issue ya Singeli vipi utaimba?
Inategemeana kama ninacho kibao cha singeli, mimi biashara yangu haifungamani na upande wote. So naweza kuifanya mziki wowote. Soko langu liko huru.
Bana, big up sana mwanangu.